Teknolojia ya kisasa ya upasuaji kwa kutumia vitundu, yani laparoscopic, ambayo inatajwa kupunguza upasuaji uliozoeleka wa kutumia kisu na pia kupunguza gharama za kusafirisha wagonjwa kutoka mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili na hospitali za nje ya nchi. Kaimu mganga mkuu wa hospitali Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Margaret Mhando ndiye alizindua mpango huo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri katika hospitali ya rufaa ya Mbeya ili iendelee kuwa hospitali muhimu ndani na nje ya nchi. Kwa taarifa zaidi tujiunge naye mwandishi wetu Hosia Cheo.
Mara kadhaa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashidi ameitaja hospitali ya rufaa ya Mbeya kuwa ni miongoni mwa hospitali zinazotoa huduma bora na zenye kiwango cha juu nchini. Kwa sasa imezindua teknolojia ya kisasa ya huduma ya upasuaji kwa kutumia vitundu vidogo kwa lugha ya kigeni laparoscopic.
Wataalamu wetu wataweza kufanya baadhi ya operation ambazo nitazisema hapa: upasuaji wa mawe katika njia ya nyongo, uondoaji wa kidole tumbo, upasuaji ambao unaendelea katika njia ya mkojo kwa wanaume ikiwemo na ule upasuaji wa tezi dume, upasuaji mbalimbali wa magonjwa ya kina mama ikiwa ni pamoja na kutoa uvimbe, pamoja na magonjwa kama zile ovarian cyst twisted, yote yanaweza kufanyika kwa njia hii. Vile vile unazo faida nyingi katika taasisi kama ya kwetu ambazo tunaweza kuzisema hapa kwa upesi upesi. Ni kwamba utaratibu huu unachukua muda mfupi sana kwa mgonjwa anayepasuliwa, tofauti na ule wa kupasua, utanue, upasue, utanue, alafu baadaye ufanye shughuli uje ushone. Huu hauendi kote kule, unatumia matundu tu. Halafu hii ina maana kwamba kwa sababu ya vidonda kutokuwa vikubwa, wagonjwa hawategemei kukaa hospitalini kwa muda mrefu. Wagonjwa wengi wanaopasuliwa kwa njia hii, ndugu mgeni rasmi, huwa wanakaa hospitalini kwa wingi zaidi ni siku 3. Wengi anafanyiwa asubuhi, jioni anaanza kumwambia daktari, naona kama ninabana nafasi ya wagonjwa wengine waliokuwa wagonjwa zaidi yetu.
Kaimu mganga mkuu wa serikali Daktari Margaret Mhando ndiye aliyezindua teknolojia hii ya kisasa, imezinduliwa kama mnara laparoscopic tower. Amesema serikali itaendelea kuweka mazingira ya matibabu katika hospitali hii ya rufaa ya Mbeya ambayo ni muhimu kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini.
Kuwepo kwa huduma hii kutapunguza muda kwa wagonjwa, kutapunguza maumivu kwa wagonjwa, kutaongeza mapato ya hospitali. Huduma pia itapunguza gharama kwa mgonjwa na serikali, kwa kuwa wagonjwa wengi ambao watakuwa wanahudumia watakuwa wanatoka mapema ili kwenda nje kufanya kazi zao za kawaida, na hospitali kuwa na muda mrefu wa kuwahudumia wagonjwa wengine zaidi, na wale ambao wanaenda nje pia watapungua.
Aidha, wahisani waliotoa mchango mkubwa kwa ajili ya vifaa hivi tiba, kampuni ya Bailam kutoka jijini Nairobi nchini Kenya na watengenezaji wa vifaa vya huduma ya upasuaji kampuni ya Jim, wamesema wataendelea kuwa karibu kuhakikisha matumizi ya vifaa hivi yanakuwa ni sahihi. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.